Swadakta kabisa bwana, mambo vipi watu wa Mungu, muhali gani popote pale mlipo, na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa mtu wa Mungu, hapa hivi kuna shida kidogo ambayo iliweza kutokea, ndiposa watu wengi sana wakawa wanajiuliza maswali tofauti tofauti kuhusiana na wapi alipoenda B-Boy, wapi B-Boy ameelekea. Sasa hapa kuna siri nzito kabisa, kuna siri nzito kabisa nataka kuwasimulia leo, taifa la Mungu, taifa la Mavueni, taifa la New Life, popote pale mlipo, Saudi Arabia, Kenya, Uganda, Tanzania na kwingineko kule kote duniani ambapo mnaipata sauti hii. Sasa ikumbuke kwamba nilikuwa nahutubia matukio ya moja kwa moja live kutokea maeneo ya Kitale Crusade kwa Pastor Ezekiel Odero. Kama utakuwa karibu sana, utakuwa unakumbuka nini ambacho nilichokuwa nakifanya kule, kwa sababu niliweka nadhira kabisa kwamba hutopitwa na tukio lolote, lakini ghafla ile day one nikawa sionekani tena online, ile day one nikawa siwezi kuonekana tena. Sasa hichi ndicho ambacho kilichosababisha ile day one, kuanzia day one up to now ndo nimerudi tena. Hichi ndicho ambacho kilichosababisha. Nataka nikuibie siri kidogo tu, mtu wa Mungu, nataka nikuibie siri, taifa la Mungu, nataka nikuibie siri, ewe New Life member mwenzangu, popote pale ulipo. Sasa sikiza kwa makini. Wakati nipo Kitale pale vile, wakati nipo Kitale kwa ajili ya ile crusade ya Pastor Ezekiel Odero, niliweza kupata message ambayo hiyo message ilikuwa ni specific kwa ajili yangu mimi. Ikumbuke Bibo Official 6, on behalf of Bibo Official 6 Media Group tulienda watu watatu, mimi ambaye nazungumza, kuna mpiga picha na kuna yule ambaye ana edit video zetu, au sio bwana? Sasa kufika Kitale pale tukahutubia matukio moja kwa moja live bila chenga day one, na ilienda vizuri kabisa na ilienda sambamba kabisa. Watu wa Mungu mliipokea vizuri na imani pia iliwahabarisha. Sasa kikaja nini? Ikaja swala la msingi ambalo mimi nimekuambia kwamba niliweza kupata message wakati nimelala, niliweza kupata message, yani hiyo ni kama prophecy. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama utakuwa huna imani ya kiroho, utakuwa huwezi yani huna macho ya kiroho, huwezi ukanielewa hichi ambacho nataka kukimaanisha, ama hii siri ambayo nataka kukupa ambayo iliweza kunitokea kule maeneo ya Kitale. Ghafla basi mimi nikapata message kutoka kwa Mungu. Mungu akaniambia, B-boy, mambo ni mawili, mambo ni mawili, unafaa uchague mambo mawili. La kwanza kabisa unatakiwa ujue kwanza ulikuja Kitale kufanya nini. That is the thing. That is number one, kwamba ulikuja Kitale kufanya nini? Hilo ni la kwanza. Mambo ni mawili, either ulikuja Kitale kwa ajili ya crusade ya Pastor Ezekiel Odero, kwa ajili ya kupata uponyaji wako, kwa ajili ya kupata zile mambo zako ambazo ulikuwa unazihitaji pia wewe kama mfuasi mwingine yeyote ule, ama ulikuja kwa ajili ya kuhutubia mtu wa Mungu. Hapo mimi moja kwa moja nikajua mtu wa Mungu kwamba mimi nilikuja Kitale Crusade kama mgonjwa, nilikuja Kitale Crusade kwa ajili ya kuweza kupata kile chakula cha roho ambacho kinatolewa na Pastor Ezekiel Odero kama washirika wengine wote waliotoka nchi zingine zote za mbali na waliotoka mataifa mengine yote ya mbali walivyoweza kufika pale. Sasa ikabidi nimequit kabisa kuhutubia matukio ya live moja kwa moja, ikabidi nimeconcentrate kabisa na crusade mpaka crusade ikaisha vizuri kabisa, ambapo ilisha jana kama sijakosea, juzi day one, no day 5 ambayo ilikuwa ni siku ya Sunday. Tukaweza kusafiri jana na nimeweza kufika jana usiku, ndo leo nikaweza kuamka nikaona niwaambie kidogo, kwa sababu messages zilikuwa nyingi, watu wengi sana walikuwa wanatafuta wale, especially wale ambao wana namba zangu personal. What is happened B-boy? Nini kimetokea? Kwani imekuwaje? Hutuhutubii tena matukio, inakuwaje? Sasa mtu wa Mungu, nimekuibia siri kwamba kumtafuta Mungu kuna gharama. Mtu wa Mungu, popote pale ulipojua hilo kwamba kumtafuta Mwenyezi Mungu kuna gharama, ambapo gharama ndiyo kama hizo. Unapaswa ulipie gharama, unapaswa ulipe gharama za kumtafuta Mungu, unapaswa ulipe gharama za kupata ufalme wa mbinguni na uweze kufanikiwa mambo yako yote. Hata kutoa sacrifice ni gharama, kutoa tithe, kufunga, kuomba pia ni gharama hizo. Kufanya matukio kama hayo ambapo umepata message kama hiyo na umeacha kabisa ile shule ambayo ulioenda kuifanya kule na unaiacha kabisa na una concentrate na swala moja ni kumtafuta Mungu, pia sio jambo dogo. So no matter what you are going through now, just relax. Mungu yupo, yupo Mungu mbinguni ambaye anasikia maombi yetu, yupo Mungu ambaye anaweza kusikia kile ambacho tunamuomba na akakifanikisha, mtu wa Mungu. Na imani mpaka hapo nimekuibia siri kidogo ambayo iliyofanya why B-boy hatujaenda live kuanzia ile day one mpaka hii siku ya leo. Na imani mtu wa Mungu hapo tuko pamoja. Ongea chochote tunachotaka tu kuongea, mimi nitakujibu mtu wa Mungu, kwa sababu nimerudi kabisa na afya ilivyo kabisa, na though sio kwamba sikuwa mgonjwa, sikuwa mgonjwa wala nini, ni hiyo tu sababu ambayo nimeweza kukupea hapo chini, ni kwamba Mungu, nilipata message kutoka kwa Mungu kwamba utaendelea na crusade, uhutubie matangazo ama utaconcentrate uweze kuwa healing.
Uweze kupata yale uponyaji, uweze kupata uponyaji ambao watu wengine waliokujia hapa. Ikabidi nimesema God, ikabidi nimesema Mungu, mimi nahitaji uponyaji. Mungu, mimi nahitaji uponyaji. Makrusedi na mambo mengine kama haya ni vitu vinapita, lakini neno litasimama. Neno lipo na neno, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na neno ndiye Mungu, na neno litaendelea na neno litasimama. Asante sana mtu wa Mungu, live from Mavueni, Kilifi County, courtesy of Pastor Ezekiel Odero. I'm out for now. God bless you. I bless you. I bless you and shalom. Kama utakuwa hujanielewa popote hapo chini comment niulize chochote, nitaweza kukujibu moja kwa moja live kabisa bila chenga. Asante sana watu wa Mungu, nawapenda sana. God bless you. I love you so much.